Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu Wanakyerwa, tunategemea kupokea Mwenge wa Uhuru tarehe 3 mwezi wa 9 2026 katika wilaya hii ya Kyerwa. Nimekuja kuongea nanyi kwani mwenge ni wa kwetu sote, mwenge ni wananchi. Kwa pamoja wananchi sisi wote kwa pamoja tunao jukumu la kuupokea, kulaki, lakini na kukaa nao mpaka tutakapokabidhi kwa wilaya ya wenzetu. Nipende tu kutoa wito kwa wananchi wote wa wilaya ya Kyerwa, kama ilivyokuwa ada yetu, tunashirikiana kwa pamoja katika hafla hizi za mapokezi ya mwenge. Sasa ili tuweze kushiriki vizuri, nimeona nije mbele yenu kwanza kuwakaribisha, lakini pia kuwaambia mwenge utapita wapi, ili sasa maeneo pale ambapo mwenge utakuwepo basi tuwepo kwa wingi, tuendelee kuupokea na kuulaki mwenge wetu. Tutaupokea katika kata ya Bugala, ambapo mapokezi yake shamra shamra zile zitakuwepo katika uwanja wa mpira kijiji cha Bugala. Mwenge huu utapita katika kata zifuatazo. Pia ningependa mwenge unapokuwa unapita katika kata hizo, basi watu wajitokeze kwa wingi kulaki mwenge huu. Mwenge huu baada ya kupokelewa Bugala utaendelea katika kata nyingine ambazo ni Mabila, Kimuli, Kakanja, kata ya Nkwenda, kata ya Rukuraijo, Nyaruzumbula na mwishowe utafika katika kata ya Kyerwa, ambapo mwaka huu tumesema mkesha wa Mwenge wa Uhuru utafanyikia katika kata ya Kyerwa, eneo la Rwenkorongo. Niwakaribishe wananchi wote tujumuike kwa pamoja katika mkesha huo. Lakini pia siku mbili kabla ya kupokea Mwenge huu wa Uhuru tutakuwa na kongamano kubwa la vijana. Kwa hiyo vijana niwaombe sana tujitokeze kwa wingi. Siku mbili kabla tutakuwa na kongamano kubwa la vijana, tutafundisha mada mbalimbali na vitu kama hivyo. Lakini kuelekea pia kupokea Mwenge wa Uhuru, hatutaishia tu na hilo kongamano. Kabla tutakuwa na michezo, tutakuwa na ligi ya michezo ambapo tunategemea kuwa na ligi ya michezo hiyo. Kutakuwa na mchezo wa mpira wa miguu, kutakuwa na michezo ya drafti, kutakuwa na pool table, lakini pia kutakuwa na karata. Sasa ligi hii inaanza kuanzia tarehe 2 ya mwezi wa 8. Lakini fainali zake tunategemea sasa zitakuja kufanyika katika kata ya Kyerwa. Karibuni sana kwenye ligi hizo, muende mshiriki, mshindane, tutafute washindi na kutakuwa na zawadi kwa hawa washindi watakaokuwa wameshinda. Niseme jambo moja kwamba Mwenge wa Uhuru unavyokuja wilayani, siku zote tumekuwa na ada ya kujitahidi kwamba tuvae sare, angalau tujulikane kwamba Wanakyerwa hao ni Wanakyerwa wamekuja kuupokea mwenge. Yaani siku zote kwenye shughuli, si tunaona hata kwenye mashughuli mengine watu wanashona sare. Kwa nini sisi tupokee mwenge kinyonge? Sisi sio wanyonge, na ukizingatia bwana, sisi tunaongoza kwenye uvunaji wa kahawa, tunaongoza katika zao la kahawa ambalo ni zao kubwa la kibiashara. Tusiwe wanyonge, tujitahidi tununue sare. Kwanza unaweza ukanunua tracksuit shilingi 45,000, lakini kama umeona 45,000 imekupiga chenga sana, unaweza ukaamua ukavaa t-shirt. Utakuwa na t-shirt pia ambazo zinauzwa 10,000 na kofia 5,000. Kwa hiyo niwaombe sana tuungane mkono ili tuonekane Wanakyerwa kweli tumeupokea Mwenge wa Uhuru kwa kishindo. Sare ukiongea na mtendaji wako wa kata, atakuorodhesha jina lako, atachukua namba yako ya size, atakuletea sare utanunua. Ndugu zangu Wanakyerwa, kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2026 inasema Tanzania ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo. Aidha, nipende kuwakumbusha tu Wanakyerwa, ndugu zangu, tuendelee kama ilivyo ada yetu, tuendelee kudumisha amani, umoja na mshikamano wa taifa letu. Hiyo ndio nguzo muhimu sana katika taifa hili. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni kwa kunisikiliza.